Kwa zaidi ya siku 10, familia za wanaume wawili katika eneo la Kanamai huko Kilifi haijui jamaa zao waliko baada ya kudai kuwa walichukuliwa na maofisa wa polisi nje ya mahakama ya Shanzu mapema mwezi huu. Familia hizo sasa zinahofia kuwa huenda utata wa ardhi ndiyo chanzo cha kupotea kwa wawili hao.
Kimya kimetanda nje ya boma walimokuwa wakiishi Juma Saidi na binamuye Samuel Kahindi. Familia na majirani wamesalia na simanzi pamoja na maswali chungu nzima kwa siku 11 sasa. Wanadai kuwa tarehe 11 mwezi huu maafisa wa polisi kutoka kitengo cha upelelezi waliwakamata wawili hao nje ya mahakama ya Shanzu walikotoka kulalamikia utata wa ardhi pamoja na vitisho walivyokuwa wakipokea kuhusu umiliki wa ardhi. Hadi wa leo kisa hiki kimesalia kitendawili kwao.
Na wanasingiziwa kuwa wao ni MRC, wao ni wahalifu, wanakaa na mabunduki ndani ya nyumba, lakini si hivyo.
Wanasema kwamba hawa vijana yoyote atakayepatikana atashikwa kwenda ndani, na hawa ambao wanaungana nao maskara ambao ni hiyo familia ya Mama Mnandi, wanasema kwamba watatumaliza mmoja mmoja.
Kipande hiki cha ekari 250 ndicho kinazozaniwa, huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakitaka idara za usalama kujibu maswali.
Kama kuna kesi yote na inaendelea kotini, kwa nini wanakuja kuhangaishwa? Hiyo ni contempt of court.
Visa hivi ni vya hivi punde zaidi kuripotiwa kuhusu watu waliopotea au kutoweka kwa njia tata, huku mashirika ya haki yakisema visa hivyo vimefikia zaidi ya 100. Kando na kutaka kujua hatma ya wapendwa wao, wakazi wa eneo hili wanadai utata huu ni lazima uweze kutafutiwa suluhu ili visa kama hivi viweze kuzikwa kwenye kaburi la sahau. Francis Mtalaki, runinga ya Citizen, Kanamai, katika kaunti ya Kilifi.